Hiyo inategemea na fomu nitakayochukua tarehe 14. Kama nitachukua udiwani nitabaki kuwa diwani, kama nitachukua ubunge na nikipata ridhaa manake nitaendelea na ubunge. Kwa hiyo itategemea na hatua ambayo nitaifanya tarehe 14. Kwa hiyo wasubirie tu wataona. Lakini pia naweza kuamua nikawa mwalimu wa sekondari, mwalimu wa shule ya msingi, nikaenda kuomba kazi, nikarudi ofisini kwangu kule maktaba, nikahudumia watu wengine. Naweza kuamua kwenda kulima mpunga Ifakara, bado nikahudumia kwenye kilimo, nikawa mwalimu mzuri wa kilimo. Yote inawezekana. Naweza nikaamua nikaenda kwenye bajaji, kwenye bodaboda, kote nikahudumia Watanzania. Yote inawezekana. Naam.
Ni mmoja wa wajumbe ambao wamefika hapa hii leo, ambao muda si mrefu na yeye anatarajia kuingia katika ukumbi kwa ajili
Mheshimiwa Rais anatujua vyema na anatuona vyema. Anajua Watanzania wake, anajua viongozi wake. Ni kweli nina nuru, CCM ni nzuri, CCM ni chama imara, kina stress, watu wanaheshimiana, ukikosa unakosa kwa halali, ukipata unapata kwa halali. Lakini kikubwa ni kwamba ukiwa CCM unapata nafasi kubwa ya kuitumikia nchi yako kwa ufasaha, na hiyo inakupa amani ya moyo, unanenepa, unapendeza. Na hilo ndio kubwa. Ukiwa CCM unaitumikia nchi yako kwa ufasaha, kwa weledi na kwa heshima, ukiheshimu nchi na unao waongoza. Hiyo inakupa amani, inakupa furaha, lazima unenepe. Sasa huku wengine unajifanya unasaidia nchi, huku nchi unaitukana, nchi unaibrandi vibaya, nchi unaisema vibaya. Uweze kunenepa hata kama utajifanya, lazima tu roho yako itakwambia unakosea. Kuna roho itakwambia unakosea. Huwezi kuwa amani. Unawezaje kuitukana nchi ambayo imekulea, nchi ambayo unaishi, huna sehemu nyingine ya kwenda, unaibrand eti mbaya, hauna demokrasia, kwa sababu tu ya malengo yako binafsi? Huwezi kunenepa, huwezi.
Asante sana. Donald, nadhani mmemalizana na Mheshimiwa Lijualikali.
Tegemea kama atanisamehe kwa haraka kiasi hiki, lakini kwa sababu ni watu wenye upendo, tumeelewa katika upendo na ukweli unabaki pale pale. Na hii nataka watu wajue, hakuna chama cha upinzani ambacho kina nia ya kuitoa CCM. Hii watu wajue. Yaani watu kule hawana malengo ya kuitoa CCM. Yaani wana malengo ya kuishi kwenye upinzani ili wafanye biashara zao kwenye upinzani. Ni hilo tu. Sasa wewe unakaa hapo unaamini mwaka huu unatoa. Hivyo mwaka huu Magufuli unamtoaje? Kwa mfano ni wewe ambaye uko sasa hivi ulikaa hapo unanisikiliza. Yaani Magufuli chuma hiki mwaka huu mnakitoaje? Kama si mnapoteza muda wenu, njooni huku tujenge nchi.
Haya bana, mambo hayo.
Mambo hayo. La mwisho kule Morogoro ulikuwa
Naam.
Bwana anachelewa.
kuna Profesa J, ulikuwa na Profesa J mwenzako, amepokeaje maamuzi hayo kipindi hichi cha mwisho sana?
Profesa J atapambana na hali yake.
Eh?
Apambana na hali yake.